Viongozi katika kaunti ya Kwale wamewataka vijana kutotumia maandamano dhidi ya serikali kwa lengo la kujihusisha katika uharibifu wa mali na utovu wa usalama ambao huenda ukachangia kufukuza watalii. Mji wa Diani ambao ni wa kitalii ni miongoni mwa miji ya ukanda wa pwani ya Kenya ulioshuhudia magenge ya vijana ambao walihusika katika uharibifu wa mali ya umma na zile za kibinafsi. Mwanahabari Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Mji wa Diani ni miongoni mwa miji mingi iliyoshuhudia uporaji na uharibifu wa mali wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Kando na mali, baadhi ya watu walipigwa risasi huku wengine wakijeruhiwa, hali iliyoathiri utalii.
Now, what we've seen in the last few days is that we've had a little bit of a negative impact. We have had a few cancellations, but when we evaluate, by and large, businesses are going on.
Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani, vurugu la maandamano limeathiri idadi ya wageni wa kimataifa wanaofika kwa kongamano. Akitoa mfano wa kongamano la hivi karibuni la uchumi samawati ambalo lilishuhudia idadi chache mno. Miongoni mwa wale walioratibiwa kufika ila wakakosa ni Rais William Ruto.
Blue Invest ni kongamano ambalo lilikuwa linaleta pia investors ambao wanaweza kuinvest kwa mambo ya blue economy. Lakini ile a day before Blue Invest ndio kwa na fujo jingi hapa Ukunda. Kuna watu watakuja kweli? Walikuja kidogo sana. Tumepata investors. Ni hasara si hasara? Wiki ile nyingine iliyopita tulikuwa na kongamano la tourism. Wiki hiyo hiyo tena kwa wanafujo. Wengine waka cancel flights zao. Ni hasara si hasara? Sasa fujo likija, vijana wale ambao tunasema vijana tunatafuta opportunities, ndio opportunities tunazidi kuziua.
Alizungumza wakati wa kikao na wakurugenzi 204 wa kampuni za kijamii.
Naomba sote, kila mtu ametoka mahali, zungumza na yule ambaye wamwezea ili tupunguze hii pressure, maisha yawe mazuri.
Katika idara ya fedha, gavana, tumejitolea, tutakuwa tukifanya audit kila mwaka. Tunataka tujue hizi kampuni za kina mama turnover yao imefika vipi. Tunataka tu monitor their growth, maana kila mwaka tutakuwa tukisema kampuni hizi zimefika turnover ya 10 million, kampuni hizi zimefika 10 turnover ya 20 million kila mwaka. Ikifika 2027 tunataka tuone kampuni gani imekuwa $1 million account company here.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na hebu sasa tuangazie